Ndugu zangu wana Mkuranga mliopo kwenye hafla hii, mimi niwashukuru. Niwashukuru kwa sababu ya kuamua kuacha shughuli zenu kwa ajili ya shughuli tulionayo hapa kwenye maeneo haya. Lakini pia nifupishe maneno, ninawapongeza sana Mkuranga. Ninawapongeza kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakuwa shahidi, alinipa zawadi ya flashi ya maendeleo ya mkoa wa Pwani, Mkuranga ikiwemo. Lakini pia nikishukuru Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, wametutunuku cheti cha kuthibitisha kwamba sisi tuko vizuri, wa pili kimkoa. Lakini kwenye ile kodi inayopitia TRA si wa kwanza. Lakini kwa miradi bora ya maendeleo walipokuja kutukagua viongozi wa mkoa wakathibitisha miradi yetu bora. Tuna miradi mama mpaka ya milioni 500 Olsosi yetu, na si mmoja. Sisi Mkuranga tunalea mama mjamzito. Mama mjamzito huyu tunatarajia tuzae manispaa, na nilipita kata zote tuliongea hili jambo. Sasa hatuwezi kuzaa manispaa bila ya kukidhi vigezo vya kitaalamu vinatakiwa sisi tuwe manispaa. Hapa naomba wa Mkuranga mjini, hapa makao makuu ya serikali na ndio makao makuu ya Mkuranga yetu, mnisikilize vizuri. Vigezo vile zaidi ya nusu viko mji huu. Vigezo vile zaidi ya nusu vipo mji huu wa Mkuranga, kwa maana hapa makao makuu ya serikali na chama. Tunalea mama mjamzito hapa tulipofikia sasa. Daktari anasema mnampenda kweli, njia ya kawaida mnaitarajia, lakini sasa anatakiwa mama ajifungue kwa operesheni. Sijui mnanielewa? Tarajio letu tumpeleke akasubiri mtoto apokelewe, lakini mtaalamu anasema kwa hali iliyofikia sasa, ili tufanikishe kuzaa manispaa, huyu mama Mkuranga azae, inatakiwa operesheni. Sisi tunayemlea mama mjamzito, tunaitarajia azae manispaa, lazima tukubaliane na maelekezo ya kitaalamu ili malengo yatimie. Tofauti yake, huyu muda mfupi ataogeshwa maji, mambo yatakaa vizuri. Atakayezaa kwa operesheni atakuwa na kidonda, kikitunzwa vizuri, baada ya muda kitakwisha, maisha yataendelea, mtoto atapatikana na mama ataimarika. Kweli si kweli? Sio shida yetu nini mpaka tunagombea fito? Kuzaa kwa kawaida imeshindikana kwa sababu ndio tulivyozoea sisi vijijini, kwa sababu wengi tumezaliwa kwa wakunga. Sasa tuko hospitali, mama anasema nyonga hazifunguki vizuri, daktari lazima tufanye upasuaji. Vumilieni basi, muda upite, mtoto manispaa azaliwe, wakati ukifika kila kitu kitarudi kama kawaida. Oh, tulifikiri Magaila atakuja kuwa msaada, lakini naye amekuwa mzigo. Na achaje kuungana na mtaalamu anayeniambia mama mjamzito huyu bila upasuaji hajifungui vizuri. Lakini kuna wanaosema hana maana bwana. Anawasikiliza madiwani, anamsikiliza mkuu wa wilaya na timu yake. Nguzo ya serikali hii, mtendakazi mkuu nani? Mimi msimamizi, kwa nini nisisikilize timu yangu ilivyojipanga? Kama kuna kasoro ni shauri, kama kuna baya niwaambie ili acheni. Nawezaje kufanya kazi ya siasa Mkuranga nimefunga masikio kwa madiwani? Na ndio hao ofisi ya mkuu wa wilaya na timu yake na madiwani waliotufanya sisi tunahesabika mkoa wa Pwani.